Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, pia ni ukaribishe katika habari zetu za usiku wa leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Mwenyekiti wa mtaa wa Majengo uliopo ndani ya kata ya Mkolani wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Ramadhani Musabi amekutana na viongozi wa dini kwa ajili ya kufanya maombi kunako shule ya msingi ya Majengo. Lengo kubwa ni kufanya maombi kabla wanafunzi wajaingia darasani kwa masomo ya awali. Pamoja na yote, wamekubaliana maombi hayo yafanyike siku ya Alhamisi wiki hii, ambapo kutakuwa na hafla fupi kwa viongozi hao pamoja na wananchi kwa ujumla na viongozi wengine kutoka wilayani na kutoka kwenye kata husika ya Mkolani. Hata hivyo, wamesema kwamba ni vizuri kuunda kamati ya amani na usalama kwa ajili ya mtaa huo, ambapo viongozi kutoka katika kila upande wa Wakristo na upande wa Uislamu ili kuwa kitu kimoja katika mtaa huo. Musabi amesema yeye hawezi kufunga kanisa ama msikiti uletewe malalamiko ya watu kana kwamba nyumba hizo za ibada zinafanya kelele, kitu ambacho kwake yeye anaamini Mungu ndio kila kitu na kila Mtanzania ana haki ya kuabudu.
Amana pamoja na serikali tukatembea njia moja ili tuijenge nyumba moja, kwa maana ya kujenga mtaa wetu, tukimsaidia Mheshimiwa Rais. Mimi ni msaidizi wake nikiwa chini huku. Kwa hiyo tunapomsaidia, tafasiri yake lazima tuangalie ni wapi ambapo tunatakiwa kufanya vyema ili tuende pamoja. Sasa ziko taratibu ambazo kidogo zimekuwa mbaya. Unaona aletewa malalamiko sana. Unakuta muumini labda anasali Katoliki, hapendi kusikia au kuona dhehebu kama la Sabato, hasa wanafanya mahubiri, wao wanachukulia kile kitu wananishtakia mwenyekiti ni kelele. Au unakuta dhehebu kama la FPCT wanafanya ibada zao siku ya Jumapili, wanakuja wanakuambia hii ni kelele. Au wanasikia adhana, wanakuja wanakuambia hii ni kelele. Wakati huo anasema anasahau kwake kinachofanyika ni nini. Sasa anatengeneza mazingira. Unajua ukiwa unaongoza watu naangalia kwamba wakishaona mwenyekiti kawakusanya watu na siwafichini, ukishakusanya watu wa namna hii wako, tunasema nyie viongozi wa dini mnasema kwamba kuna wale maibilisi kazi yao ni kutaka kuchafua ili uchafu ule uliokuwepo uendelee. Sasa na sisi kwa mfano mimi kuruhusu kuendelea ni kitu kigumu sana, kwamba leo nisikubali nikuone Musa ukipambana na Yohana, alafu ninyi wote mnaongoza kiroho, ninyi wote mnasaidia ili manake ninyi wote mnafanya kazi ya kuhakikisha watu wanakuwa katika utulivu na kufata njia nyoofu, ili mwisho wa siku kila mmoja amheshimu mwenzie, si ndio? Kwa hiyo yako malalamiko yanakuwa yanakuja. Ndio maana nikasema kuna haja ya kuwa na grupu, alafu tukawa tunajadili pale kwenye grupu la viongozi wote walioko Majengo, na sio chini Majengo peke yake ndio mtaa uliopata neema kubwa, umebarikiwa sana. Tuna madhehebu mengi. Leo tuna madhehebu Roman, tuna dhehebu la Roman Catholic, tuna dhehebu la Sabato, tuna dhehebu la Islamic, tuna dhehebu la PAG, tuna dhehebu la AICT, tuna FPCT, lakini tuna dhehebu la nimeona leo hapa kuna CBC, lakini tuna dhehebu la KKT, lakini madhehebu mengi kuliko mtaa mwingine. Unaweza kuona kama ni mtaa mdogo umejikusanya hivi, lakini ndio mtaa peke yake ambao umepata neema ya kuwa na madhehebu haya. Tafasiri yake ni nini? Tunategemea Majengo iwe ya mfano kuliko mtaa mwingine wote. Lakini hata kwenye shughuli za maendeleo tunategemea Majengo ipige hatua, kwa sababu tuna watu wa kukemea maovu wengi. Sasa kama wako Mungu amewaelekeza kuja kukemea maovu, tafasiri yake tunatembea pamoja. Kwa lazima twende tukayafanya ambayo kimsingi yanakwenda kuleta utulivu kwenye mtaa wetu na kujenga mtaa, lakini pia vile vile kutokuwa na sababu za kijinga ambazo Zinaweza kutusababisha miingiliano ambayo haina maana na kutugawa, kitu ambacho hakiwezi kuwepo. Kwa nafasi au kwa uongozi wangu nilionao sitoruhusu hilo. Nikiona mchungaji yoyote anaonewa, mimi nasimama. Kiona shehe yoyote anaonewa, mimi nasimama, kwa sababu kipindi mimi napewa mtaa sikupewa dhehebu moja nisimamie. Nimepewa nisimamie madhehebu yote, lakini pia yote nikaamini kwamba yote yana haki ya kuabudu muda wowote, ili mradi tu asivunje sheria na kanuni za nchi yetu. Sasa kama kila mmoja ana haki ya kuabudu, kila mmoja anatakiwa kumheshimu mwenzie, kwamba mimi mipaka yangu ni hii, ya kwangu ni hii, lakini tukikutana tunajenga umoja, tunaujenga mtaa wetu, si ndio? Kwa hiyo nikaona nianze na hilo kwamba kuna haja kubwa ya kuwa na grupu la pamoja, tukawa tunafanya mawasiliano ya pamoja ili tuende pamoja.